Na muulizaji anasema, ni masafa gani unatakiwa kusali sala ya safari? Je, katika hiyo safari unayosafiri, ikiwa una usafiri wako, yani una chombo chako mwenyewe cha kusafiria kama gari mfano, na njiani kila baada ya masafa mafupi kuna msikiti, je, ukisali safari utakuwa umefanya makosa? Jawabu ni kwamba masafa ambayo inapasa mtu akiyasafiri asali sala ya safari yana khilafu baina ya wanachuoni. Kauli ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba masafa hayo ni farsakh 2 ambazo zinakadiriwa kwa vipimo vya sasa kwa kilomita 12 baada ya kutoka mtu katika mji wake. Unapokuwa umeshatoka katika mji wako, kwa maana majengo ya mji wako yameshamalizika, unaanza kuhesabu kilomita 12 zikitimia, basi baada ya hapo unatakiwa usali sala ya safari. Vile vile kuna masharti mengine vile vile, ikiwa atakuwepo mtu anaweza kuanza kuhesabu yani hata kabla mji wake kumalizika. Kwa mfano, ikiwa pana kitu ambacho kinaukata mji, kama mfano mto umepita, kwa hivyo ukiuvuka unaweza kuanza kuhesabu masafa hayo. Vile vile kwa mfano, ikiwa kuna mabonde makubwa ya kupita maji ambayo hapa inaitwa wadi Oman, kama pana wadi inapita pahala, bali wamesema hata ikiwa ni wadi ndogo ndogo ambazo zinaitwa kwa jina la sharji, basi mtu vile vile anaweza kuhesabu baada ya kukiuka mabonde hayo yanopita maji. Au ikiwa pana kitu chenginecho kinacho ukata mji, kwa mfano mlima na mfano hayo, vile vile anaanza kuhesabu baada yake. Bali ipo ruhusa ikiwa mji unaendelea kwa masafa marefu sana, majengo yanaendelea yameungana kwa masafa marefu kupita kiasi, ipo vile vile ruhusa kuanza kuhesabu unapotoka tu katika mtaa wako au katika zile nyumba zilikuwa zimekuzunguka. Ukitoka unaweza kuanza kuhesabu masafa hayo ya kilomita 12. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri kuhusiana na masafa na kuhusiana na suala la kwamba mtu anapokuwa na usafiri wake mwenyewe na njiani kote kuna misikiti kila baada ya masafa mafupi, je, anakuwa na kosa akiwa tasali safari? Jawabu ni kwamba hatakuwa na kosa maadamu wametimiza hayo masharti, kwa maana amekiuka yale masafa yaliyokuwa yamewekwa, basi hana kosa ikiwa atasali safari, kwa sababu hii kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadaka Mwenyezi Mungu ametupa, na kwa hiyo akatuamuru sallallahu alaihi wasallam tuipokee sadaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanatofautiana katika kusafiri. Wengine wanapata shida kuliko wengine, wengine safari kwao inakuwa ni raha kwa vile wana kipando cha fakhari, kwa vile wanakokwenda wanaweza kufikia pahala wakastarehe kama nyumbani kwao kwa mfano, na kuna wengine wanapata shida. Lakini Uislamu unatazama hukumu ya ujumla. Kwa hivyo hii ni sadaka kwa yule ambaye yumo katika safari hata ikiwa hana shida yote, na kwa hiyo anaruhusiwa kusali safari, bali kupunguza raka, ukasali raka mbili kwa rai inayotegemewa kwetu na maulama wetu ni kwamba ni wajib, sio ruhusa. Ama kuchanganya sala mbili, hii ndio ruhusa. Ikiwa mtu yumo katika safari anaruhusiwa kuchanganya sala mbili, adhuhuri na alasiri. Vile vile anaweza kuchanganya magharibi na isha.
Kwa hivyo hili ni jaiz, ni ruhusa, na akipenda kila sala kuisali wakati wake, akiwa anataka kusali msikitini kila katika kipindi cha sala, basi hilo vile vile bila shaka litakuwa bora zaidi kama ataliweza. Lakini vinginevyo au akiwa atachagua kusali sala mbili akazichanganya, vile vile hana kosa akiwa bado yumo safarini. Ama kama na hakika kule ambako anakokwenda sala ya pili ataiwahi kwa kituo, basi inapendelewa asali sala moja, ili ya pili aisali kule ambako atafika, ikiwa atarejea kwake kwa mfano, kabla ya kipindi kile cha sala ya pili kuingia, basi hapo inapendelewa ya pili aicheleweshe mpaka afike kwake. Lakini hata hivyo ile ruhusa ya kuchanganya madamu yupo safarini ingalipo. Kwa hivyo kukusanya sala mbili pamoja kwa msafiri ni ruhusa, inafaa, lakini si wajib. Ama kupunguza rakaa ukazisali rakaa mbili sala za rakaa nne, hilo ni wajibu kwa msafiri ikiwa masharti ya safari yatapatikana kwa mujibu wa rai ambayo inatolewa fatwa kwetu sisi. Wallahu aalam.